Mwakani ni uchaguzi wa Young Africa, lakini pia mwakani ni uchaguzi pia wa Simba Sport Club, na tumeona wameshaanza mkutano wao ambao umefanyika Jumapili iliyopita, ingawa mkutano haujaenda kama vile ilivyokuwa wanatarajia. Unahisi labda Young Africa inaweza ikatokea tukio kama lile ambalo lililofanyika siku ya Jumapili, kwa maana mashabiki wakawa tofauti na viongozi, mashabiki wakawa na sintofahamu na viongozi?
Kwa sasa hivi ni ngumu sana kusikia kwamba Yanga hawaelewani kwa staili ile, kwa sababu Yanga wamejipata. Nikisema kwamba wamejipata, Yanga wana mfumo transformation imekamilika, ambayo kwamba wana rais, ambayo rais wetu engineer ndio yeye tunaposema, akisema no no, yes yes, japo sisi mashabiki tuna kadi za wanachama, huwa tukiona vitu vimeenda tofauti huwa tunajitokeza. Kwa mfano ile mechi tunacheza, hatuchezi. Sisi tukamwambia engineer kwamba hii mechi hatuchezi sisi mashabiki. Kwa hiyo engineer akatubeba mawazo yetu na kusema kwamba kweli Yanga wachezi. Kwa hiyo mfumo wetu na sisi na wale Simba ni vitu viwili tofauti.
Kwa Simba hawawezi kuwa na msimamo hawa alafu na viongozi pia wakawafuata msimamo wao.
Hawawezi, kwa sababu viongozi hawana afya akili na mashabiki ni mbumbumbu. Kwa sababu maneno yao sio ya kwangu mimi, lakini ndugu yangu na nukuu, kwa sababu nimekwambia kwamba Magoli alishawahi kusema kwamba yeye ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamini, amesema kwamba viongozi wa Simba baadhi yao ni wana kidogo matatizo ya akili, na Aden Rage ambaye alikuwa mwenyekiti wa Simba amesema kwamba watu wa Simba wana mbumbumbu mashabiki zake.
Wewe unayanukuu.
Kwa hiyo mbumbumbu na mtu ambaye ana akili ukikaa sehemu moja inakuwa ni fujo, itarushwa hata mawe hapo. Sasa kwa sababu kwamba kwanza ule mkutano ulikuwa hauna hata TV za kukaa, kwa sababu watu walikaa mbali, na ukiangalia meza ipo mbali, meza kuu iko mbali na watu wako mbali, hakuna hata TV ambazo zinaweza kuangalia hivi kuonyesha matukio, mafanikio yaliyopita, thamani ya klabu.
Ilitakiwa nao hiyo iwepo hiyo.
Ziwepo, zifungwe screen pembeni ambapo mtu anaona pale inapigwa. Sasa siku hizi ni kisasa, tuangalie pale matukio yaliyopita, tunaoneshwa pale mafanikio. Simba labda alikuwa bingwa, hakuwa bingwa, alifanya hivi kitu cha thamani, labda ingeoneshwa ile hata kombe lao ya kucheza finali shirikisho, kwamba tunajidai na hichi kitu, tunajivunia hiki hapa, na hata hivyo labda tunamdhamini Betway huyu hapa alifanya hivi, alituahidi hivi, alituahidi labda Jayrutty alisema atatuletea basi, basi yenyewe ndio ili hapa na lishafika.
Jayrutty kaja na Mandinga.
Yani hao ndio maendeleo sasa. Lakini kwamba wao wameona kwamba basi Jayrutty hajaleta basi, cha kwanza. Anasema kwamba jezi na ahadi zako ni vitu viwili tofauti. Unapoleta jezi, unapouza, faida ni ya kwako wewe, mashabiki haiwahusu. Lakini unapoahidi mashabiki basi alafu basi ulileti, hiyo ni matatizo yako wewe. Na isitoshe kwamba Jayrutty sasa hivi ana mitihani mingi. Jayrutty kama labda ufahamu, Jayrutty ni diwani
Jayrutty ni diwani.
huko Makongo juu huko. Ni diwani ambaye alikuwa
Kumbe mdhamini wa Simba ni diwani.
anagombania umea, na bahati mbaya amekatwa, sio kwa ubaya, amekatwa. Lazima mkiwa watu watatu atapita mmoja, mpiti wote. Jayrutty amekatwa katika Logasira, katika mambo yake ya udiwani amekatwa. Kwa hiyo Jayrutty ana stress. Alafu kwamba kitu kingine Betway ambaye ndio alikuwa mdhamini mkuu wa Simba, ambaye klabu bingwa ilibidi naye aende sasa hivi, lakini wamemtoa, wameweka matunda Mo, wameweka Mo juisi, wamemtoa yeye. Pia na ile ni mambo ya kimataifa ambapo sidhani hata kama Betway amefanya udhamini katika ule mkutano, labda kutoa pesa kuandaa mambo mengine kama ya screen kufunga nini nini. Lakini mimi nilichoona pale sana sana Simba, ukiniambia siku ile ya mkutano mimi nimeondoka na nini ambacho naweza nikawahadisia hata watoto, mimi nilichoondoka pale ni kwamba Simba wanaenda kula ubwabwa basi.
Biliani.
Wanaenda kula ubwabwa wao kama biliani kuku, biliani njegele, lakini kwamba
Kwa hiyo official unachokiona wewe pale ni ubwabwa.
ni ubwabwa tu, sijaona kitu kingine. Yani naona kama tuko madrasa vile.
Haujaona mabadiliko ya kile kikao kwamba kimeamua nini?
Simba hakuna mabadiliko. Simba sijaona mabadiliko, na wakuta kila nikiangalia la mashabiki wanalalamika hatujatendewa haki, nikiangalia kiongozi wao wanalalamika, mashabiki wa Simba wako hivi. Lakini nikiongelea kihalisia kabisa, mashabiki wa Simba hawana nidhamu.
Kwenye nidhamu sasa hapo. Kwa nini unasema hawana nidhamu?
Yani hapa kidogo naeka nukta na natulia.
Tulia, kunywa maji, meza mate, utuambie usahihi kabisa kwamba kwa nini mashabiki wa Simba hawana nidhamu na wewe ukajipa kuwahukumu kiasi hiki. Kwa nini hawana nidhamu? Na wao wameeleza madukuduku yao ambayo tulikuwa pale kwenye ukumbi hatujaenda kufuata kile ambacho walichotuletea, tulichokifuata hatujatendewa haki. Wamezungumza madukuduku yao. Wewe unasema hawana nidhamu, labda kipi hasa umekiona?
Nasikitisha sana. Unajua mashabiki sisi tuwe na ukomo wa kuongea.
Sio kila unapoletewa kipaza wewe unaongea ovyo. Mashabiki wa Simba hawana nidhamu kitu kimoja. Yaani wanakuta wanaongea kwa jazba mpaka wanamtukana kiongozi wao mwenye timu. Hizi timu ni za wanachama, lakini wanachama tunakuwa na kiongozi wetu. Sasa Simba wanaongea mpaka yule mwanachama anamtukana kiongozi kama vile Mangungu, anamtukana kama vile Try Again, anamtukana kama vile labda anamtukana Magoli, anamtukana Mo. Unakuta mtu tu amekurupuka tu juzi, yeye ni mshabiki, anataka jamii yote mjue yeye ni mshabiki, anaanza kutukana uongozi wa Simba. Unakuja kumwambia hadi Mangungu mpumbavu kweli? Yaani umepata level hadi kumwambia Mangungu mpumbavu, afu wana Simba wenzio wanakuchekea tu.
Jazba, jazba.
Sio jazba, jazba ina kikomo chake cha kuongea. Yaani sio unafika unamtukana tu kiongozi. Sisi Yanga tunawacharura Simba ndio, lakini katika upande wa kutukanana hilo mimi silipendi. Sisi Yanga ndio maana unakuta Yanga tuna rais, tuna makamu wa rais, tuna mkurugenzi wa wanachama, tuna hadi mwenyekiti wa mashabiki. Kama kitu kinakukera unafika ngazi kwa ngazi mpaka inakuja kule. Yaani mimi sio kwamba eti level yangu tu mimi nimtukane engineer ama level yangu nimtukane Arafati au nimtukane James Samuel, sijafika huko, au nimtukane Priva Dinho, bado sijafika na siwezi. Hiyo ni nidhamu. Yanga wana nidhamu. Yaani mimi katika swala la nidhamu la mashabiki ingeweka hata katika hizi tunzo wanazotoa hawa TFF, sijui wanazotoa BMT, waweke na kipengele cha nidhamu kwa mashabiki.
BMT wapi?
Sisi mashabiki wa Yanga tuna nidhamu brother. Mimi siwezi kumtukana kiongozi. Kuna mtu
Ni utovu wa nidhamu mkubwa sana.
I say, sisi na viongozi wetu tuko hivi, yani tuko hapa, yani sisi na engineer tuko hapa. Yani tuko hapa karibu karibu sisi na engineer. Kuna kauli moja ya engineer alisema kwamba kuna watu wanakuja tu, mtu kashiba miogo yake, anaanza kutukana uongozi. Lakini uliona watu wametoka chini wamesema, sisi unatudharau wako la miogo. Unaona ile ilitokeaje? Na hapo engineer akasema mtu kula miogo, wakati kula miogo ni chakula tena kizuri tu. Na mimi mwenyewe leo asubuhi nimekula miogo. Ni vitu ambavyo mtu anakula, lakini watu wakapanic.
Tena chakula ghali 1000 mwogo mmoja unauza Coco Beach.
Yes, alafu anakuja kuna mtu mwingine kiongozi anamwambia labda mbumbumbu au anakuambia chizi. Sawa, kiongozi amekosea. Inakuwaje unamwambia mwenzio mpumbavu? Yaani sasa hapo ni matusi baina ya viongozi na mashabiki. Lakini wewe mshabiki, sisi hata shule tulikuwa tunafundishwa na walimu wetu, walikuwa wanafika kutuambia kwamba wewe mtoto mjeuri sijui nini pumbavu, kaa hapo nikuchape bakola. Lakini wewe urudishi neno kumwambia, mimi unaniambia mpumbavu, mwalimu mpumbavu mwenyewe, hiyo haijawahi kutokea. Yaani mkubwa anapokukanya wewe kubali makosa. Anatokea mshabiki tu, kadi ya wanachama ana, lau kama kaipata karisi kwa babu yake, anakuja kumtukana kiongozi mkubwa kama Mangungu, unakuja kumtukana kiongozi mkubwa kama Magoli, mwenye dhamana ya timu, kwa sababu wale ni wenye dhamana ya timu.
Mwenye dhamana ya timu.
Umefika fainali shirikisho kwa hesabu ya yule, kwani kuifunga Yanga Simba hajai kuifunga Yanga? Sasa Yanga iko vizuri zaidi, watu wanajenga timu, watu wakati wanajenga timu nyinyi mnaibomoa timu. Alafu kuna hiki kitu kimoja, kwa mfano ule kocha wao meneja wanamuita hapa, alipanga bila striker mbele, alipanga bila striker, wakamsema we. Alivyoenda kule akawapangia ma striker, dakika 20 wakafungwa goli 2. Hicho mwenzenu labda ndo alikiangalia hapa, ndo maana akasema mimi siwezi kuweka striker, ngoja niweke ukuta mwingi hapa, viungo wingi ili wazuie, kwa sababu anaijua Simba yake tangu aichukue ina mapungufu gani. Lakini wewe unakuja kumuona yule kocha afai, wewe ndo unaofaa.
Muda mrefu hajapata furaha.
Sawa, muda mrefu mjapata furaha kwa sababu timu yenu ipo chini. Timu ya Simba inakuwa inabebwa na wachambuzi. Timu ya Simba haijibebi yenyewe uwanjani. Wachambuzi ndio watakwambia Simba inapiga pasi kama Barcelona.
Tuweke nukta hapo bana. Bana, nilikuwa na Official Mume, anaitwa Official Mume. Mimi napenda kumuita Silva wa Yanga ambaye ametuambia mambo mengi sana, amedadavua mambo mengi sana kuhusiana na Simba Sport Club. Nini kifanyike? Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ.